Kujua ni yapi ambayo kwamba yatakaojiri kwenda mbele. Katika yale ambayo kwamba tuliweza kufanya, Mombasa ni katika kaunti za kwanza. Tumetoka katika mkutano wa viongozi wa chini, na sauti ya Mombasa itachukuliwa iongezwe na sauti ya Kilifi, ichukuliwe na sauti ya Homa Bay, ichukuliwe na sauti hata delegates wa Nyeri na sehemu yote ya Kenya nzima, ili tuwe na msimamo mmoja na chama chetu kiwe ni chama ambacho kwamba tuna mwelekeo ya kuwa tumesikiza sauti za kila mmoja. Leo si siku yangu ya kuweza kuongea, nitamkaribisha baba aweze kuongea na kuweza kuwaelezea. Asanteni.
Sawa sawa. Gavana ameeleza nyinyi ya juzi. Mnajua nilikuwa hapa Mombasa, nilipotoka Dubai nikaingia Mombasa na nikawa na mkutano kule Ikulu na Bwana Ruto na watu yake. Alafu baadaye mimi nilisema nitaenda kushauriana na watu yangu, na nimekuwa nashauriana vile mliona, nilikuwa kule upande wa Nyanza, baadaye tukaenda huko, tulikuwa magharibi na karamu ya juzi kule Busia. Lakini baadaye nikasema nitarudi hapa Pwani. Sasa leo nimerudi Pwani na niko hapa. Hata kesho nitakuwa eneo hii ya Pwani nikishauriana na viongozi. Nimewaeleza ile swala nyeti ambayo tuko nayo katika taifa letu. Tunavyojua nchi yetu iko na changamoto mingi sana wakati huu. Watu wengi wanapata shida, gharama ya maisha imepanda, bei ya bidhaa ziko juu, hali ya elimu vile vile kuna changamoto, kwa upande wa matibabu vile vile mnaona shida ziko pale. Kwa upande wa ajira kwa vijana na kina mama vile vile kuna shida mingi zaidi. Sasa yote yanataka yatatuliwe. Isipotatuliwa watu watazidi kuumia kwa muda mrefu zaidi, na hii si mzuri haswa kwa watoto wetu, mama wetu na wazee wetu. Sasa tunaangalia ni kitu gani inaweza kufanya ili haya maneno yatatuliwe. Hii ndio changamoto ambayo iko hapa, na nimewaeleza hawa jamaa mambo zingine ambayo sisi tunatia maanani sana, mambo ya ubaguzi ya kikabila ambayo kufika wakati wa ajira mtu anabaguliwa kwa sababu ametoka kwa kabila ambayo haitakikani. Tunasema tunataka kila Mkenya apewe fursa sawa, kwa sababu Wakenya wote wanalipa ushuru. Hakuna Wakenya ambaye hawatoi ushuru. Kwa hivyo tunasema rasilimali yetu mpaka yagawanywe kwa njia ya usawa. Pili ni mambo ya ufisadi ambayo imeenea sana katika taifa letu hii. Ufisadi inaleta hujuma ya mali ya umma na inafukaisha taifa. Maana yake unaona deni imeenda juu, lakini watu wanazidi kulipa ushuru, lakini deni vile vile inazidi kupanuka. Mambo ya ufisadi nataka yaangaliwe vilivyo. Mara ya nne, mambo ya nne ni mambo ya ugatuzi. Ugatuzi tuliweka katika katiba hii yetu ya 2010, lakini hii ugatuzi haijafanya kazi vile tulikuwa tunataka. Lengo ya ugatuzi ni kuona kama huduma mingi ya hapa chini inatekelezwa na serikali ya counties. Lakini sisi tulisema ati ile kitu inaitwa provincial administration haitachukua nafasi ya ugatuzi. Lakini naona sasa watu wanazidi kuimarisha provincial administration na ugatuzi ina sheta sheta. Manake kuna huduma zingine ambayo imegatuliwa kikatiba, lakini pesa haitoki juu kuja hapa chini.
Mfano upande wa matibabu, naona kumeathirika, kuna shida. Mambo ya SHA vile vile haijatekelezwa vizuri, watu tunakuwa na shida mingi zaidi. Tunataka kuona kama yale yote yamerekebishwa. Upande wa elimu vile vile kuna shida. Kwa upande wa wanafunzi wa chuo kikuu kuna shida, hata hapo chini shule za msingi kuna na shida mingi zaidi. Lakini tunataka ugatuzi, pesa ikuje chini ya kutosha. Hata kwa upande wa miundo msingi pesa yaweze kuletwa hapa chini ya kutosha, ili huduma inaweza kufanyika na kupitia kwa serikali ya counties. Alafu mambo mengine ni mambo ya utawala kwa jumla. Watu kutekwa nyara, vijana wanashikwa ovyo ovyo, wanapelekwa vizuizini mahali ambayo haijulikani, wanateswa huko, wengine wanauawa. Hayo ni maneno ambayo hatutaki kuona katika taifa letu, mpaka yale yakome kabisa. Hatutaki kuona kama yale yanafanyika katika taifa letu. Kwa hivyo tuko na mambo mengi ambayo tunataka kuona kama imeboreshwa, na ndio sababu sisi tunafanya ushauri ili tukubaliane. Kama tukubaliana, kuna masharti ambayo sisi tutaweka ili tuendelee mbele. Sasa hawa wanachama wa chungwa wa hapa Mombasa wameamua wakanipatia mimi fursa niendelee na mambo ya kufanya consultation. Wameniunga mkono. Kwa hiyo mimi natoa shukrani sana kwao. Asanteni sana.
Waliumiza.
Tumesema wale vijana ambaye walipata majeraha na wazazi wa wale ambaye waliuawa ile mwaka wa 2023 wakati wa ile maandamano ya Azimio na ya mwaka jana ya Gen Z, nataka wapewe ridhaa au jamii yao wapewe ridhaa. Hiyo vile vile ni sharti ambayo sisi tunaweka, tukubaliane. Lakini vile muhimu zaidi ni ya kwamba yale maneno yakome, yasikiwa inaendelea katika taifa letu. Sawa.
Thank you very much.
Shukran sana.
Asanteni sana.